Kama tuma comment zako nyingi sana kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/atv.tv. Na hii ni time ya wageni kuweza kujitambulisha kwenu ili mpate nafasi ya kujua ni kina nani na lipi ambalo wanalifanya na kwa nini wako hapa kwa siku ya leo.
Yeah, sure. Absolutely. Tukianzia hapa.
Mimi naitwa Chaku Master, mtoto wa Kusini, Lindi huko mtu.
Wacha. Karibu sana kutoka Lindi.
Yeah. Asante sana.
Chaku Master hapa.
Hapa unaongea na Dobido.
Mbona sauti?
Naitwa Dobido.
Dobido.
Yeah.
Dobido.
Dobido.
Noma sana. Na umetoka wapi? Lindi huko ndani ndani.
Hapana, mimi niko hapa hapa Dar es Salaam naishi, lakini kwa makazi, yani ile kusema asili, natokea mkoa wa Mbeya.
Dar es Salaam.
Yes.
Umeona mwanamuziki wa Bongo Flava, si ndivyo?
Mwanamuziki wa hip hop.
True that, true that.
Hip hop.
Yes.
Yes man, boom kubang au ni hizi hip hop commercial?
Hip hop ya kawaida, sio commercial, yani
Ha? Hip hop ya kawaida ndio inakuwaje?
hip hop ya kawaida kwa sababu kuna hip hop zile ngumu zile ambazo hata ukikaa na mzee hawezi akakuelewa, lakini kuna zile hip hop za kawaida ambazo mtu yote anaweza akasikiliza na akakuelewa. Ndio hip hop ninayofanya mimi.
Inaitwa hip hop commercial sasa. Au ulikuwa hujui kuna kitu kinaitwa hip hop commercial?
Najua kuna hip hop commercial, sawa, nazijua.
Unadhani hip hop commercial ni kama ipi?
Au itakuwa hip hop soft.
Hip hop commercial najua kama zile wanaimba wasanii kama wakina Nay wa Mitego, zile commercial zile.
Ni Mitego anaimba hip hop commercial. Wewe unaimba katikati ya Nay na katikati ya
Kalapina.
Na Karapina, yes.
Kumbe kuna katikati hapa hivi? Kumbe kuna katikati yake hapa.
True that, true that.
Yaani kama ulikuwa unaelekea kwa kina Nay wa Mitego afu kumbe ulikuwa unarudi nyuma afu hapo. Ah, hiyo ni noma sana.
Safi. Okay. Ni aina gani ya muziki unafanya Chaku Master?
Mimi nafanya Bongo Flava, Bongo Flava.
Bongo Flava. True that. Kwenye industry ya miaka mingapi mpaka sasa hivi bro?
Ni muda mrefu na miaka kama mitatu minne hivi nipo kwenye industry ya muziki.
Unahisi inahitajika muda gani wa kuongezeka ili tuseme bwana hizi shows sasa zianze kutembea nyingi sana non-stop, kwamba to the point hata tukikuhitaji interview uwe busy?
Nafikiri sasa hivi ndo nimejipanga vizuri kwa sababu mara kwanza nilikuwa nasoma mziki, lakini sasa hivi nimeuelewa mziki unahitaji kitu gani, kwa sababu na project ambazo nimeziandaa na wasanii wakubwa nazo pia. Kwa hiyo sasa hivi nafikiria ndo muda wa kwenda sasa.
Hii ngoma inaitwa Single Boy.
Single boy. Yeah.
Ni nani amempa mwenzie collab?
Mimi Dobido ndo nimempa Chaku Master collab.
Kwa hiyo technically ngoma ni yako.
Yes.
Kwa nini Single Boy?
Single Boy nimejaribu kuongelea maisha ambayo vijana wengi kwa saizi wanaishi. Unakuta mtu anaishi bila kuwa na girlfriend au anaishi bila kuwa na mke.
Unahisi ni kwa nini mtu anakuwa anaishi bila kuwa na girlfriend?
Mtu anaishi bila kuwa na girlfriend kutokana na hali ya maisha pia. Unaweza kukuta hana uwezo wa kumudu kuweza kumpa mahitaji yule mwanamke kila kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku anaona ni bora aishi peke yake ili aweze kufanya mambo yake kwa ufasaha.
Mimi kwa experience yangu mara nyingi ni vigumu sana kumkuta mtu yuko single sasa hivi.
Okay, I never knew that was an excuse.
Yaani kila mtu yuko na mtu mimi naona. Yaani kwa experience yangu.
Mimi niko single.
Eh?
Mimi niko single. Kwa mujibu wa maelezo ya niko single.
Uko single hapa studio. Lakini tunajua kabisa hauko single.
Ah, niko single. Yaani amini hivyo.
Kwa maelezo yake.
Amini hivyo niko single.
Yaani ni ngumu sana kuamini. Tiba hapo wewe ni special case.
Oh, eti haiwezekani.
Yaani wewe kesi yako ni tofauti kabisa. Sio kama haiwezekani.
Niko single.
Asilimia kubwa ukipiga ile majority na minority.
Watu muulize bro, yeye aliyoimba ni uko single?
Wewe ulifanya research wapi?
Mimi niko single.
Wacha.
Ya, kwa sababu ni
Sawa una hela kumhudumia bebe ze.
ya mimi, yani mimi kama mimi nimeona, nimepata experience, nimeona vijana wengi wako single. Hata ukiangalia mashuleni, vioni huko, asilimia kubwa ya wanaume wanakuwa wapo single.
Ha?
True that.
Kutokana na nini? Kutokana na lifestyle wanayoishi. Na ndio maana unakuta saizi wadada wengi unakuta wanatembea na watu waliowazidi umri, watu wazima. Ina maana wale watu ni watu ambao walihasa huku chini wakapata pesa. Kwa hiyo wamefika kipindi wanaanza kuspendi zile pesa na hawa watu ambao wadada hawa sasa ambao wanataka hela.
Okay, true that. Bro, wewe uko single?
Mimi mwenyewe nipo single, ndio maana ikaja idea ya single boy.
Kweli. Kuna umuhimu wa kuiangalia hii ngoma na mimi mwenyewe niko single I say.
Kabisa.
Press play, huh?
Yeah, day. UM, Bear Boy, Dobido, Bear Boy, Dobido Boy, Gorilla, Gorilla, Chakumasa, KGT, Chakumasa. Nishafanya mambo mengi sana, mengi bwana, kitambo, tena mengi sana, mengi bwana.
Bila dem kimentali kijemedali, kila kukicha kitaa fulu maswali, inawezekana iwezekani, na acha kitenda wili, naishi bila dem, life tight game, maisha ya majukumu, tutatoka kwa zamzam, kila moja na demu wake, naonekana mpweke. I'm so lonely, msela misi na shori, wanani discuss wakizani sipo kamili, na make headline kisa tu sina shori, chumba cha kupanga kila kitu ni juu yangu, kufua na kupika ni sehemu ya maisha yangu, nafanya kimpango wangu, hakuna kunifariji. Sometime nachoka naamua kukoroga uji, sio kwamba sitaki dem, ila inanilazimu, maisha bado magumu, still na majukumu, kila nikitafakari ni bora nisiwe na dem. Nilishawahi kuwa na dem kabla maisha bila dem, walipokuja kunichanganya sikuona umuhimu wa dem. Sasa kimpango wangu jeshi la mtu mmoja, hakuna kunipa stress, macho kwenye mkwanja, sometime napata hamu na soft kibinadamu you
Aya, masingle boy wawili wameamua kufanya nyimbo yao na kolabo yao kwa ajili ya kuimba kwamba oh, dem kuwa na dem ni shughuli, ni project na nini na nini, si ndivyo eh? Ha? Mimi nakubaliana na nyinyi.
Watu wengi wanafanya mziki kwa ajili ya kusell. Unahisi Single Boy inaweza ikauza vizuri tuna ikapata platform za kutosha?
Ya, kwa mtazamo wangu na jinsi nilivyoona, kwa sababu tokea hiyo wimbo nimeutoa nimesikilizisha watu wengi, wameukubali, wamesema kwamba nimeongea kitu ambacho kipo katika jamii direct na kinagusa watu wengi.
Yeah.
True that.
Yeah.
Oi, ni time ya kudondoka na mchongo ambao uko mezani right now. Ngoma ambayo umetoka kuicheki ni Single Boy. Easy Like That, huh? Shout out to everybody that is logged in and sending in their comments with no problem. You guys are using a very fast internet because we can see your comments live hapa hapa kupitia EastAfricaTV. Tinga nambari moko kwa vijana and we're getting back at them. Au sio?
True. Wageni wawili wengine wameongezeka, wengine inaweza kama unawakumbuka, lakini just in case mtu anaangalia kwa mara ya kwanza, wakumbushe jina lako ni nani?
Yeah, wanaitwa Mapanch BMB hapo, Mapanch 10 au vipi bana?
Yes, karibu sana Mapanch.
True that, true that.
Asante sana.
Hapa?
Bana anaitwa Ronnie, Ronnie Worldwide. Yeah.
Yes, tuko na Ronnie and Mapanch.
True that. Welcome back. Kwa nini umeamua kumshirikisha Mapanch kwenye ngoma yako hii hapa, bro?
Kwanza ni mmoja wa wasanii ambao nawakubali sana. Ukiachana na urafiki wetu kwenye upande wa mziki, Mapanch namkubali sana.
Oh.
Alafu vipi the studio, is it working?
Of course it's working. Yeah, tunafanya kazi.
Na ngoma ipi ambayo imeshatoka sasa hivi kutoka kwenye studios imeweza kufanya vizuri pia kwenye industry?
Kuna so far bado kwa sababu studio yenyewe tangu tumefungua ina kama miezi 3 hivi. Kwa kazi ambazo nafanya vizuri so far King Shua, Umenibamba inafanya vizuri sana.
Right, true that, true that.
Oh, that's so nice.
Tunafanya pale. Yeah.
Yaani kwenye kila collab mwanangu lazima utishe. Yaani it's like a thing. Yaani atakuwa ni kama Chris Brown hivi, you know? Chris Brown yani kwenye kila collab lazima uumize, yani like is it a thing? Ukiwa kwenye collab yani kuna energy fulani unakuwa unaipata ya kuua zaidi au inakuwagaje?
Aya, hiyo inakuaga tu sababu unajua mimi na vibe zangu ninapokuwa studio nakuaga na vibe zangu tofauti.
Oh.
Nakuwa niko kwenye sayari yangu nyingine tofauti.
Your own world uko kule.
Yeah. Kwa hiyo najikuta tu nafanya vitu fulani ambavyo yani sio easy kufikiria kwa mtu mwenye ubongo mwepesi.
True that, true that.
Sasa ngoma zako mwenyewe vipi? Enough with the collab za kwako mwenyewe solo artist.
Yeah, solo artist ni kuanzia mwezi wa kwanza ndo nataka kuanza kuachia project zangu, lakini zipo ambazo nimefanya mwenyewe na ni nyingi sana kuliko collab.
Wasanii wengi ambao wanafanyaga collabos huwa ni waoga sana kuachia ngoma zao binafsi kwa sababu wanahisi collabos zinafanya vizuri kuliko single track. Is it the same thing na wewe? Kwa sababu unajua unalala studio na record karibia ngoma kibao pia ziko studio. What's taking you so long ni nini?
Yani unajua ni mipango eh. Nahisi mipango yangu jinsi ambavyo nimeipangilia kwa wakati huu, yani bado kuachia project ya solo. Kwa hiyo ndio maana nikasema mwezi wa kwanza nitakuwa tayari, kwa sababu nitaka nianze kufanya video, niandae mazingira mazuri ambayo yatanifanya nisikwame njiani, unajua?
Kwa sio ule uoga wa kwamba watanielewaje kwenye track ya kwangu peke yangu solo artist na vitu kama hizo.
Hapana. Yaani kitu ambacho unajua nina stoko nyingi sana alafu ni kali yani kinoma yani. Yeah. Kwa hiyo
Alright.
Hivi kuna madhara gani ya msanii kuwa na stock kubwa sana?
naamini sana. Yeah.
I'm sure it's a benefit kwamba anaweza kaachia yoyote anytime, lakini kuna madhara gani hapo ya kuwa na stock?
Madhara mimi naona kwa inategemea, unajua madhara ni akili ya mtu, kwa yule mtu ambaye anakuwa, kwa sababu stock lazima ina kikomo, huwezi ukawa na stock stock stock, unakuwa unatengeneza stock kadhaa ya muda fulani, una take time kwa sababu inakurahisishia wewe kwenye kuchagua kazi gani yani bora utoe, kwa sababu pia kila nyimbo ni nzuri lakini kwa kipindi chake.
Ngoma yetu inaitwaje?
Namba gani?
Namba gani?
Yeah.
Ni nini ambacho tumekizungumza kwenye namba gani?
Humo tumemwongelea mwana mpenzi ambaye anatakiwa achague namba, yani asimamie namba 1 au namba 2. Wengi walizani namba ya simu, lakini namba 1 namba 2 kwa maana kwamba tuwe tuna mapenzi kweli, tupendane, tuwe pamoja, au kama unahisi kwamba hatuwezi tukawa pamoja na mimi nishakuona nishakuelewa, basi tukawa tu for a time being afu
Before namba gani?
yeah.
Track, previous track vipi, imefanyaje? Kwa sababu it's only been a month, bro.
Yeah, it's been a month. Yeah, imefanya vizuri, nimeachia Container and so far bado inaendelea kufanya vizuri kwa sababu bado haina muda mrefu na yenyewe pia. Yeah.
Auoni kwamba inawezekana ikawa kali zaidi namba gani kaiua Container?
Ah, kwa sababu ni nyimbo zangu zote, sidhani kama itakuwa zote ni test tofauti. Sidhani kama itaua nyimbo zake.
Alright, hii ni time ya kuweza kuicheki pia hii hapa brand new song kutoka hapa hapa East Africa TV.
Namba gani?
Let's kill it. Alright.
Mhm.
It's massive music.
Niambie watagwan, natumia namba gani, namna gani tumalizane gizani, ama nipe true love.
Umenishika na mapendo, maji yamefika shingoni. Bebe, mbona act kaunioni? And you know me, hata nusu saa nisipokuona kwangu mi huwa ni stress na vichomi. Nipe mapenzi, nipe mapenzi. Show me love. Nipe mapenzi, nipe mapenzi, nijisikie niko nawe my baby baby. Si unajua maisha yetu ni ya Tandale, Mbagala Kinondoni mpaka Madale, kidogo nipatacho na kichanga, nimeshaacha makoloni kwako nimetia nanga.
Oh yeah baby, niambie watagwan, sema basi natumia namba gani, leki namna gani tumalizane gizani, ama nipe true love mpaka na dan, oh you give me love, give me love, oh yeah baby, oh yeah baby, one love, one love.
Yes, namba gani ndo ngoma ambayo unataka kuicheki right now kupitia 5 Select, best show in town, best show in town, easy like that.
Oh yeah baby, niambie, sema basi natumia namba gani, leki namna gani tumalizane gizani.
So hii ndio funga mwaka yetu, si ndivyo?
Hii ndio funga mwaka yetu.
Are you excited?
So excited.
Hii ulifanya zamani ukaachia recently au ulifanya recently afu ukaiachia recently? Oh.
Aya, hii ni nyimbo ambayo kwanza nilikuwa niachie kabla ya Container.
Yes.
Kwa nimefanya, nilikuwa niachie kabla ya Container, lakini kwa bahati mbaya, bahati nzuri pia King Shua kwa anatoa project na Mapanch, kwa pia ikabidi tupeane space.
Aha. Oh, that's cute.
Nikaona basi mimi acha nitoe Container, yeah.
Yeah, that's nice.
Nice, true that, true that.
So what's the, yani kitu gani ambacho unakipenda zaidi kwenye hii nyimbo? Kila mmoja niambie wewe ni nini?
Kitu ambacho napenda kwenye ngoma ni mama anapenda ukivaa pensi, mguu kutangaza bia na kiuno kama cha rais, kidogo kidogo. Yeah.
Alright, true that, true that.
Eh, hiyo line wewe?
Nikiwa na we girl, we girl, kama ukisema poa itakuwa biega.
Uh-huh. Mhm.
Nikiwa na we girl.
Great stuff, great stuff.
That's nice. Yes.
Oi, keep on requesting hii hapa kupitia EastAfricaTV, radio pia, kiroho safi tu.
Uh-huh.
Right now, inabidi tuondoke na short break. Tukirudi ni time ya CHEMBA. So don't go anywhere, chill hapo hapo. We're killing it. All right.